Mwanahabari kubwa tu mbele yetu kesho kuna mchezo kubwa tu, kesho kuna mchezo ambao kila mtu anahitaji matokeo, lakini kubwa sisi tuna mahitaji makubwa, kwa sababu nafasi ambayo tupo si rafiki kwa ligi. Kwa hiyo ugumu wa kwanza ni huo. Kingine tunajua tunacheza na timu gani, ikoje, Simba wakoje. Kwa hiyo tutaingia kwa hayo mawili, uhitaji mkubwa zaidi ya wao, tuko kwenye nafasi mbaya, alafu tunajua tunacheza na timu gani, Simba wakoje.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo kesho. Karibu.
Kubwa tu tunajua tunacheza na timu gani. Cha kwanza ni hicho, Simba wakoje, na wao pia wana udhaifu, sio kama timu bora moja kwa moja wanafungika, sisi tunafungwa, lakini tunajua tunacheza na timu gani. Wenzetu mechi zao zote hawajakosa kufunga. Kwa hiyo nasema kama ilivyokuwa udhaifu wa defense yetu tumefanya kazi na tumeanzia mchezo wa juzi. Kwa hiyo kubwa ni hilo, tunajua Simba wana uchu wa kufunga kila mechi, wao wana score. Defense yetu tumeiandaa vizuri tu na tumeanza na mechi ya juzi, hatujaruhusu goli.
Swali.
Tunacheza na timu ambayo hata mchezaji mmoja anaweza kaamua matokeo. Sasa Simba wanao kama watatu, sisi kesho tutakuwa timu ya pili, au kama tafsiri ufahamu, tutakuwa hatujiuzi, hatushambulii kwa kukurupuka, tutakuwa watu wa pili. Simba pindi wana mpira tutakuwa tuna block, hatuwezi kukurupuka. Simba na watu karibuni watano wanaweza wakaamua matokeo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa kila mtu ataingia na plani yake. Simba kama Simba, Coast kama Coast.
Swali kwa mwalimu.
Cha kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini sisi kama wachezaji kimchezo tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba hapo kesho. Tunajua haitakuwa mchezo rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Kwa kulijua hilo basi na sisi tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo huu.
Kwenda kucheza na timu yenye kaliba kama ya Simba.
Na ni kweli wenzetu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo katika kipindi hichi. Tunalijua hilo na tuna tahadhari kubwa katika mchezo huo. Tumechukua tahadhari kubwa sana katika mchezo huo kukabiliana na Simba kwa sababu tunajua ubora wa Simba. Sasa niseme sisi sio mechi ya Simba tu kujitoa. Sisi kila mechi tunajitoa kwa sababu sisi kila mechi tunataka pointi tatu. Kwa hiyo hata mechi ya kesho vile vile tutajitoa kutafuta pointi tatu inshallah. Na sisi kama wachezaji imetuamsha kwa sababu takriban kwenye mechi tano hatukuweza kupata matokeo mazuri, kupata matokeo mazuri dhidi ya Pamba. Kwa hiyo imetuamsha sisi kimorali kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Coastal kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwa upande wa mashabiki niseme waliokuwepo Dar es Salaam, waliokuwepo Tanga wasiache kuja katika siku ya kesho kutusapoti, sababu hii ndio timu yao na tuna imani tutafanya vizuri inshallah.
Shukrani.